Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu aliye hai. Leo nitazungumzia siri kuu mojawapo katika ufalme wa Mungu, ili mtu aweze kudumu kuishi katika ufalme wa Mungu, afanikiwe katika ufalme wa Mungu na hatimaye aende nyumbani mbinguni kuishi na Bwana. Uaminifu ni siri kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Na uaminifu ni hali ya kuwa mkweli katika kusimamia jambo. Unapoitwa mtu mwaminifu, ni mtu ambaye anaweza kusimamia jambo katika kweli, ni kuwa mkweli katika kusimamia jambo fulani. Lakini pia ni kuwa mkweli katika kusimama na jambo fulani. Jambo fulani limetokea la kimungu, la kihuduma, la kibiblia, unasimama nalo la kimaisha hata mwisho. Ni kuwa mkweli. Huyo mtu ni mwaminifu. Ni kuwa na hali ya kusimamia jambo sawasawa na inavyohitajika. Unaposimamia jambo sawa na inavyohitajika, basi huyu mtu anaitwa mwaminifu. Haleluya. Uaminifu pia ni kuwa na hali ya kutokukana jambo ili mradi umeshalisimamia. Mtu mwaminifu hawezi kukana jambo, hawezi kuwakana wenzake, hawezi kukana huduma, hawezi kumkana Kristo, hawezi kukana imani. Ni kwa sababu amesimamia imani hiyo tangu mwanzo. Hawezi kufika njiani au katikati ya mwendo akaikana ile safari, akaikana imani, akamkana Kristo, akamkana Mungu, akakana ufalme wa Mungu. Haiwezekani. Ni mtu mwaminifu. Haleluya. Na kibiblia uaminifu ni tunda la Roho, kwa maana kwamba tunapojazwa Roho Mtakatifu ndiye anatupa tabia, anaumba tabia ya uungu inaitwa uaminifu. Kwa hivyo si kwa nguvu zetu, si kwa mamlaka yetu tunaweza kuwa uaminifu, bali tunapompokea Roho Mtakatifu baada ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapokea tunda la Roho linaitwa uaminifu. Sehemu ya tunda la Roho inayoitwa uaminifu utaikuta Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu. Uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama umejazwa Roho Mtakatifu, vigezo vya mojawapo katika maisha, kando na kunena kwa lugha na mengine mengi, unatakiwa kuwa mtu mwaminifu. Haleluya. Pia ni hali ya kuaminika. Unaweza kuaminiwa. Unaweza kuaminiwa katika jambo lolote la kimungu, la kimaisha, la kibiblia. Unaweza ukaaminiwa. Kama unaaminiwa, basi wewe ni mwaminifu. Unaweza ukaaminiwa. Je, unaweza kutegemewa? Ni kuwa na hali ya kuweza kutegemewa. Unaweza kutegemewa katika jambo fulani kwa kuwa wewe ni mtu mwaminifu. Unaweza ukategemewa. Kibiblia uaminifu nimesema ni tunda la Roho. Na kama mtu ni mwaminifu, anaweza kutegemewa, anaweza kuaminika. Kwa hivyo mtu mwaminifu ni tabia ya Mungu. Mtu kuwa mwaminifu ni tabia ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu. Na Mungu hutumia uaminifu kuwainua watu wake, watumishi wake na watu wote walioliamini jina la Yesu. Baada ya kuokoka na kumuishi Kristo, tukajazwa Roho Mtakatifu. Mmoja wapo ya vigezo ambavyo Mungu huvitumia ili kutuinua kutoka eneo la chini kwenda juu, iwe ni kiroho, kimaisha, kihuduma. Unaweza ukawa unaomba sana lakini hauna uaminifu, itakusababishia kutokuinuliwa. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima uwe mwaminifu. Hiyo ni dalili ya mtu aliye na Roho Mtakatifu na ana Kristo ndani yake, tabia ya Mungu. Mtu anaweza kuomba sana asiinuliwe na Mungu kwa kukosa uaminifu. Kwa hivyo uaminifu hutumiwa na Mungu ili Mungu kumuinua mtu. Mungu akitaka kumuinua mtu Haangalii sana unavyofunga na kuomba. Wakati mwingine anaweza tu kuangalia uaminifu wako katika kazi ya Mungu, katika maisha yako, akasema mtu huyu anastahili kuinuliwa. Hata katika kazi, uaminifu ni jambo la msingi linalofanya Mungu amuinue mtu. Watumishi wa Mungu, unaweza ukafunga sana na kuomba Mungu akutumie kwa viwango vingine, ikashindikana kwa sababu hauna vigezo. Na mojawapo ya vigezo zingatiwa vya kuzingatia ni mtu kuwa mwaminifu. Utaikuta kitabu cha Luka Mtakatifu. Hebu nikusome Luka Mtakatifu sura ya 16 kuhusu uaminifu, ili uelewe uaminifu ni jambo la msingi sana katika safari yetu ya imani. Ni siri. Sio lazima mtu kuwa mwaminifu, ila ni siri katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Luka 16 mstari wa 10 hadi 12 inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Sikiliza vizuri. Mtu akiwa mtakatifu atakuwa mwaminifu. Unielewe vizuri sana. Na akiwa mwaminifu, Mungu atamuinua. Ndio maana nimesoma maandiko yanayoonyesha kwamba Mungu anatupima katika uaminifu ili kutuinua kutoka kwenye maeneo madogo, mazingira madogo hadi maeneo makubwa na mazingira makubwa, au katika viwango vya huduma kutoka chini kwenda juu. Anaangalia uaminifu. Hivyo kadiri ya kuomba sana, uwe mwaminifu, utainuliwa na Mungu. Bwana atakaporudi kulichukua kanisa lake kwa ajili ya watumishi wake kuurithi ufalme wa milele, Bwana atatumia kigezo cha uaminifu ili kuwakagua watumishi wake ile siku ya mwisho. Hata sasa Bwana anakagua uaminifu wa watumishi wake katika ulimwengu uliojaa taabu, dhiki na mateso mengi. Anaangalia namna ambavyo wanakuwa waaminifu kwa kazi yake, kwake mwenyewe, katika maisha yao na huduma. Anakagua uaminifu hata ile siku ya Bwana. Uaminifu utakaguliwa sana katika maisha yetu. Luka 12 inaeleza mambo hayo. Luka 12 mstari wa 43 hadi 44 inasema, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Kwa hivyo uaminifu utatumiwa na Mungu ile siku ya mwisho kumuinua mtu hadi utukufu wa milele. Ukiwa mtakatifu utakuwa mwaminifu. Kama wewe si mwaminifu, utakatifu haupo. Kwa hivyo ni vitu vinavyoendana. Kuna mtu anaweza asinielewe sasa, lakini siku ile utaelewa tu kwamba uaminifu ni lazima katika safari ya ufalme wa mbinguni. Ni siri ambayo ukiishi utafikia hatima njema ya lile ambalo Bwana alikuitia katika safari ya imani. Uaminifu pia una thawabu ya taji ya uzima. Watu waaminifu watapewa taji ya uzima. Uaminifu una taji ya uzima, sawa na Mungu asemavyo kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 inasema, usiogope mambo yatakayokupata, tazama. Usiogope mambo yatakayokupata, tazama. Huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Na uaminifu unaweza kugharimu hata kulifia jambo, kuifia imani, kuufia wokovu wako, kwamba sasa liwe liwalo, mkiniua mniue, lakini sitamkana Yesu.
Uaminifu una thawabu ya taji ya uzima. Uaminifu unaweza kugharimu mtu kufa kulisimamia jambo, kupata hasara katika kulisimamia jambo fulani, mradi kwamba asirikane, asiyumbe, asiache ile njia ya uzima. Unaitwa uaminifu. Bwana akujalie kuelewa kwamba uaminifu ni siri kuu katika ufalme wa Mungu, kama ulivyo unyenyekevu. Na mtu yeyote aliye mtakatifu naye atakuwa mwaminifu. Nitoe mfano. Kama mwanandoa ni mwaminifu, ni mtakatifu, atakuwa mwaminifu kwenye ndoa yake. Na kama ni mwaminifu, naye ni mtakatifu pia. Haleluya. Ni kwa sababu bila huo utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu. Na mtu kiwa ni mtakatifu atakuwa mwaminifu. Mwanandoa hataenda kufanya zinaa, uzinzi, uasherati ikiwa ni mtakatifu. Ni kwa sababu ana uaminifu. Kwa hivyo uaminifu unaonekana kuwa kigezo mojawapo cha tabia za mtu aliye na Mungu wa kweli, aliye na Kristo na anayemtumikia Kristo. Nimetoa tu mfano wa wanandoa, naweza kutoa mfano wa huduma, mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti. Kama wewe ni mtakatifu, mojawapo ya vitu ambavyo vitathibitisha ni maisha yenye uaminifu, huduma yenye uaminifu, bila ujanja, udanganyifu, hila na vitu ambavyo havieleweki. Mungu awabariki sana, naamini mmeelewa. Katika jina la Yesu. Amen.